Welcome to my YouTube channel again. Okay. Acha niwaulize swali, tuongelelee tu kitu juu juu tuone itakuwaje. Timu Strong, wewe mwenye uko kwa nyumba ya Mwarabu, kuna ile kitu unaisingi kuambiwa wewe si mzuri kama fulani mwenye alikuwa hapa, na hukuona uzuri wa huyo mtu. Hebu niambie, huyu msichana anaitwa Rose, kwa hiyo nyumba yenye ametoka, huyo mgeni mwenye mlionyeshwa, mwenye anafanya kazi kwa hiyo nyumba, ako na maisha ngumu aje kwa nyumba sahi? Ako na maisha ngumu aje kwa nyumba sahi? Kama sisi wenye tuko hapa, unaamka tu unaambiwa we hata sioni kazi yako, afadhali mwenye alienda. We hata we hapana, we hapana. Mnaona huyu msichana ako na maisha ngumu aje kwa hiyo nyumba? Alafu kitu ingine niulize hivi, kama kuna mtu atafikia Rosie, wale watu mko na namba za Rosie. Rosie na hii usaa yote atarudi kuenda kusumbuana na hao watoto? Rosie na hii ustaa yote ataamka tena tarehe 1 2021 2024 Januari apande ndege aende kusumbuana na Mwarabu? Ah, mami umekuwa star, fungua ka YouTube channel kako, uweke content yako, utaanza kutafutwa na makampuni, ufanye kazi kwetu Kenya. Alafu kama wanakupenda sana, sisi Kenya kwetu tunapenda watoto. Si wabeba hao watoto wao au watoto wao wakuletea kwa restaurant hata kama ni one week. If they love you, kama wanakupenda, si wapepe wawalete Kenya. Wakata kama ni one week. Alafu Rosie, una watoto? Bado uko Kenya, unaonyesha huyu Mwarabu vile unampenda kuliko watoto wako. Sima hiyo kitu, mwambie this is the time unabond na watoto wako pia wewe. This is the time unafaa kubond na mzee wako. Yeye anakuja na mzee wake kwa kamera. Wewe sio ukomboe mtu ukuje na yeye hapo, hata yeye akuogope uko na mzee. Hata wewe komboa mtu kama una mtu. Hala, unatuibisa aje? Komboa mtu na wewe akushikashike vile wanashikana hapo, pia yeye akuchumchum, akuite babe, mumuonyeshe hapo pia sisi tuogope. Dada yenu. Nauliza dada yenu. Rosie. Ai. Mimi nikiwa nafanya kazi mahali Rosie anafanya ningekuwa nimekemboi, siwezi kaa hapo. Sababu saa hiyo msichana mwenye ako hiyo nyumba akifanya kitu anaambiwa ah, afadhali Rosie. Afadhali Rosie. Afadhali Rosie. Na hapo hujazaliwa. Rosie, mimi nikikuona ukirudi nitakuona mjinga. Hii usaa yote. Hii usaa yote hii. Ah, hii siwezi. Hii usaa urudi tena kwa Mwarabu, ukuje tena kung'ang'ana. Eh? Na sasa ni bosi wako anakupenda. Si akusue na Lion tustuke. Hizo rai zote si akusue na Lion at least. Umesema vizuri atakutumia kuwa famous, anakuanga famous. Na wewe si utumie hiyo famous ukulishe. Ama wewe uzaa shiba na hiyo 200 riyal, $200. Umesema wako wanakumistreat. We need to know salary yako ni ngapi. Salary yako ni ngapi? Ah, watu wanatumia watu. Sasa sasa hivi tumefika Kadama. Posti kama anataka kuposti picha yako akulipe. Sababu wao huwezi waposti. Lakini sisi wanatakanga watu pige picha. Wewe mimi hata sitakangi kuona. Mimi akiongea na picha na mimi na hepa vile anayepanga. Hiyo mbio anatokanga asionekane kwa video yangu, hiyo ndio mbio natoka pia mimi nisionekane kwa video yake. Kwani mimi nimekuwa maua? Mimi nimekuwa maua na pamba tu kwa social media yake. Yeye si maua pambe yangu. Hey, uongo. Rosie, mimi sioni kama unafaa kurudi. Rosie, mimi sioni kama unafaa kurudi. Sasa hivi fungua kazi yako ufanye. Fungua kazi yako ufanye. Proki hao watu mara moja. Hata usiwaproki, waambie. Waambie mimi sasa sioni kama nitarudi. My husband amekataa. My husband amekataa. Nisirudi. Nikaa hapa nisae kwanza ndio tukuje. Pia wewe muonyeshe pia sisi we have husband. Halafu unakuja hapa peke yako live. Anakuona vile tunakuanga mayatima wa mapenzi. Si ukomboe mtu. Eh? Komboa mtu, anakujumu wakiona, miti, be. Komboa mtu mama, acha kutuangusha. Hii ni nini? Sasa naona kila mtu anajaribu kujifanya pia yeye mzuri, pia yeye atambe na pozi wake. Hizi si vitu za kufurahia watu. Furahia kitu ya kukufanya ubenefit.
Nasikia Rosie mahali unachanuliwa ufungue YouTube channel. Like unaona watu wanakutupa. Hakuna Mwarabu anapendanga mtu. Waarabu wanapenda kututumia, si ati kutupenda. Ni kupenda kututumia. Sasa tukiona tunatumika vizuri tunaona tunapendwa. Hakuna kupendwa hapo, ni kutumika. Ni kutumika. Tumika kama una gain something. Hata kutumika na upati. Unakaa tu mimi hapa. Tumika na upate.